Kweli unahakikisha kweli hapana. Huyu unapozungumzia afisa mtendaji na mwenyekiti alimpiga mtu, alimuua mtu kijana huyo wa Geita, ni kweli? Umeelewa? Ila sasa wewe umeimba, umechukua kweli ujumbe huo, sisi tumechukua hatua hizi na hizi, na yeye anarudi tena aidha akatoa ujumbe mwingine, kweli viongozi wangu kaili tatizo wamelifanyia hivi na hivi na hivi baada ya kuita. Lakini huyu mtu utakuta anachukuliwa na hata kwamba akatoa ushauri kwa watu. Leo hii mtu anapozungumzia swala leo, amani, tulinde amani au tuthamini viongozi wetu. Kiongozi utamthamini kwa namna gani?
Ujue bwana, mimi nitaweza nikasema kwamba ujue mashetani huwa ni wabaya na wana akili ambazo yani sijui nielezeje, kwa sababu ukija kuona kwamba kwanza, kumbuka kama wewe ni mwanadamu kabisa, wewe ni mwanadamu kabisa. Kwanza nachokijua kwamba mwanadamu ni asili ya Mungu.
Yes.
Mwanadamu ni asili ya Mungu kwa sababu Mungu ametumba kwa mfano na sura yake. Unaona? Kwa hiyo mwanadamu kabisa, mwanadamu ana huruma ndani yake. Hata kama yule aliyetekwa sio ndugu yako, hata kama yule aliyetekwa sio mjomba wako, sio mamako, sio mtoto wako, ila mwanadamu kuna kitu kinauma. Inauma.
Ni kweli kabisa.
Na ndio maana unaona kwamba tuko hapa hivi ili tunazungumza. Ni kwa nini tunazungumza? Kwa sababu asili ya mwanadamu, hata pamoja wataua watu maelfu na maelfu, bado watu watasimama na kuzungumza.
Okay.
Kwa sababu haki hijawahi kuzimwa kama mshumaa wanavyofikiri. Watu wataendelea kuongea na kusema kitu ni hapana. Sasa maana yangu ni ipi? Maana yangu ni hii. Wanapoona watu wanapiga kelele, watu wanakemea, watu wanatoa ushauri. Ni kama Isaya, ukisoma kile kitabu cha Isaya, Isaya 1 ile sura ya 17 inasema kwamba jifunzeni kutenda mema, jiosheni, jitakaseni. Na hisi ni 16 hiyo.
Okay,
Jiosheni, jitakaseni, japo dhambi zenu nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Okay.
Kisha njoni tusemezane.
Yes.
Sasa unapoona mtu anapiga kelele kwa nguvu kama hii, kwa sura kama hii, huyo mtu anataka njoo tusemezane kwamba mambo yasiyo hivi, mambo yasiyo hivi.
Na kweli hapo uliposema Mungu alituumba kwa mfano wetu. Umenisikia?
Naam.
Na leo kila mwanadamu leo anamtaja jina Mungu.
Anamtaja Mungu.
Anamtaja Mungu. Lakini hawa mimi nahisi hawa watu ambao wanafanya mabaya kiasi hiki, wao asilimia kubwa hata kama wanamtaja Mungu wanaona kama duniani wamejileta tu. Wamejileta wenyewe.
Hawa
Ninachojua kwamba sisi duniani sote tumefanyaje? Tumeshtukia tupo tu.
Tupo tu.
Hakuna mtu aliyeomba kwamba akaandika barua kwa Mungu aje hapa. Lakini Mungu ana makusudi na mwanadamu kuwepo. Kwa mfano uliposema Mungu alimfanya mwanadamu kwa mfano wake, ile Mwanzo 1:26 ilikuwa inasema kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ndio. Naam. na wanyama
Umeona sasa, aliposema Mungu akamfanya mwanadamu, akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Sasa lengo la mazungumzo ni kwamba kwa nini sisi tunagombana hivi? Mungu anatupenda, Mungu akasema tupendane, alafu mwanadamu anakuja kumuondoa au kumuua mwingine kwa ajili ya pesa, mamlaka. Sasa hawajifunzi kwa Yuda.
Ujue hawa watu kitu ambacho nimejaribu kukiangalia kwa kina zaidi, hawa wanataja jina Mungu, lakini katika jina Mungu kuna watu wanaabudu miungu, kuna watu wanaabudu miungu wakijua ndio Mungu.
Okay.
Kuna Mungu na miungu, ila wanataja Mungu ila ni miungu. Na tukija kuangalia katika kile kitabu cha Danieli, yule mfalme aliyechonga sanamu, sawa, kumbuka alikuwa anamtaja ni Mungu wake.
Yes.
Alitaja alichonga sanamu la dhahabu. Akasema ili sanamu dunia yote waliabudu, walisujudia. Lakini wakina Daniel wakasema hapana, hatuwezi tukasujudia sanamu kama hii. Akasema ya kwamba mimi kama ni hivyo nitawaua, nitawafyekelea mbali, nitawatia kwenye tanuru La moto.
Mfalme wa nchi.
Na mfalme wa nchi.
Okay.
Sasa unakuja kuangalia hapa hivi, Kuna Mungu na miungu. Sasa yule mfalme alikuwa anamsujudia nani? Miungu ambalo ni sanamu. Sasa kama ni mtu aliyembeba Mungu, tutaweza tukarudi kwa mfano mdogo, tutaweza tukarudi kwa huyu mzee Magufuli kidogo.
Yes.
Huyu mzee Magufuli kuna watoto walikuwa wanapotea sana. Siku moja akazungumza akasema kwamba hivi nyinyi kama
viongozi,
mtoto anapotea kwanza, Anapotea wa pili, mpaka mtoto wa saba.
Wa pili.
Mumekaa mko kimya. Je, angepotea mke wako usingemtafuta?
Ehe, hapo sasa.
Angepotea kwako usingemtafuta?
Na klipu hiyo mpaka leo ipo.
Mpaka leo ipo. Sasa tunakuja kuona ya kwamba kuna watu wanaabudu Mungu na miungu. Sasa yule mzee alikuwa ndani mwake alikuwa na roho ya Mungu. Unaona? Alikuwa na roho ya Mungu. Sasa utakuja kuona hapa hivi. Hata hapo hivi utaona kwamba kuna watu wanafiki hapo hivi. Utaona na comment hapo hivi. Wanasema acha hizo, acha nini? Hawa machawa ndio sasa hivi unasikia kizazi cha sasa hivi kina machawa. Ikionekana umenyoka, wewe uko kinyume.
Ukipinda pinda, Okay.
Ukipinda pinda uko sahihi. Unaona, lakini sisi watu wa Mungu ni watu ambao wamenyoka.
Ni nuru.
Ni nuru ya
Tunanyoka kwa maneno, kwa kila jambo.
Kila jambo tumenyoka.
Sasa ulipozungumzia swala kwamba kipindi ambacho cha Magufuli alikuwa ni rais, lakini mpaka sasa hivi ni hayati Magufuli, Ni marehemu, amekufa.
Naam. Naam. Alikuwa ni rais. Ni hayati. Ndio.
Na pia yeye alizungumza kwamba kama walivyosema kwamba nanukuu tena, alipotea mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa saba, alafu viongozi Mmekaa kimya.
Mumekaa kimya.
Angepotea mtoto wako, Mke wako, Ndugu yako, Lakini leo hii watu sisi tunaizungumzia kwamba habari ya watu kupotea, kina Elisha, kina Deusi Soka, kina Mdude, kina Chaula wale, Kina watu kibao, Elisha Juma juzi hapo.
Usingemtafuta. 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 Chaula. Elisha Juma. Wengi, wengi, wengi.
Sasa leo hii wanasema sisi tuko kwenye hatari, na kuna watu wengine wanasema msizungumze nyie, msizungumze nyie, na kati leo hata yule kiongozi anasema angepotea mwanao, kwa mfano leo angepotea mwanao, wewe ungefanyaje wewe?
Kutuzima midomo, mimi niseme ya kwamba kutuzima midomo haiwezekaniki hata siku hii. Hapa hivi katika kitabu cha Daniel tutaenda kusoma ile sura ya 10, ile sura ya 3 na mstari wa 7. Tutaona hapa hivi Daniel anatuambia. Kama ndivyo, tutaanzia wa 16 tuone. Ndipo Shadrach. Shadrach. Tuanzie sura wa 14.
Daniel 3:14.
Hebu anzia 14 tuone.
Daniel 3:14. Daniel Okay, Daniel 3:14.
3:14.
Nitaisoma.
Naam.
Daniel 3:14. Nitaisoma.
Naam.
Nebukadneza akajibu Akamwambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata amkumkiri Mungu wangu wala kuisujudia sanamu dhahabu niliyoisimamisha?
Akajibu. Naam. Sanamu ya Naam.
Mstari wa 15 anasema, basi sasa kama ukiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtawatupa saa hiyo hiyo katika tanuru liwakalo moto, naye ni nani Mungu?
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Naam.
Mstari wa ngapi? Wa 16 unasema, Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
16. Naam. Ndiyo.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa, Aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wa mfalme.
Aweza kutuokoa. Naam.
Mstari wa 18 wa mwisho unasema Unasema ya kwamba bali kama si hivyo, ujue e mfalme wa kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu yako ya dhahabu iliyosimamishwa.
Nasema. Unaona? Unaona? Hapa hivi tunajifunza nini? Haki itabaki kuitwa haki.
Yes.
Ukweli utabaki kuwa ni ukweli.
Ukweli.
Tutazungumza kwa sauti kubwa. Tutazungumza Kwa kila aina ya lugha tutalia, kwa kila aina ya lugha, kwa sababu hapa hivi ukiona hapa hivi hawa walikuwa wanazuiliwa kwamba acheni, msujudie hii sanamu, pasipokuwa hivyo tutawaua, kama yanayotokea haya yanayotokea Tanzania. Ikionekana wewe unapingana na ubaya, wewe unauawa, unatekwa. Ili ikionekana wewe ni malaya, unavua uko nguo uko nje, unavua nguo, unaenda paa unacheza, unazini zini kama mbwa. Wewe ni shoga, wewe uko sahihi, una survive. Ila katika mambo mema dunia haitaki kusikia, ama nchi ya Tanzania haitaki kusikia mambo mema. Lakini hapa hivi tunajifunza kwamba kwa sababu mhubiri anasema kwamba hakuna jipya chini ya jua.
Yes. Yote yalikuwepo haya.
Yote yalikuwepo. Walikuwepo ambao walikuwa kwamba ni magwiji wa kutenda mabaya. Lakini mwisho wake waishia wapi? Tunapokuja kuangalia kwamba watu wa Mungu walikuweje, wakina nani, wakina Yohana wamekatwa vichwa, lakini wameshinda. Wakina Yesu ameuawa, pamoja na kuuawa, lakini wameshinda. Lakini haki ibaki Haki iwezi kazimwa.
kuwa haki. Na ndio maana tulipozungumzia neno haki, neno haki linampasa mwanadamu yoyote ambaye aifanye.
Yoyote Atende.
Na ndio maana watu wanapolia kwa mfalme, na ndio maana huyu kasema, Bwana, sisi hatuwezi kusimama tukaiabudu hiyo sanamu.
Hatuwezi.
Wakakataa Shadraka, Abednego, wakasema hapana, hatutaki, hatutaki, bora tufe, bora tuumizwe. Na ndio maana hata ukiendelea huku kwenye sura, ukiendelea mbele, huyu nani, Danieli akasimama kabisa kuabudu na akakataa, akafanyiwa visa vingi, mawaziri wakamkamata, mfalme anasema mkamateni hao, mkamateni huyo, mpaka akafikia tu hatua kumweka kwenye tundu la simba.
Sasa hapa hivi mtumishi, tutaenda tukajifunza katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4.
Matendo ya Mitume sura ya 4.
Sura ya 4.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 17.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 17. Unasema kwamba lakini neno hili lisije likanenea katika watu na watutishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Mstari wa 18 unasema wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ukiingia wa 19.
Wa 19 unasema Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe.
Hukumuni ninyi wenyewe.
Niendelea
Sasa ukiendelea hapo hivi unasemaje?
Unasema mstari wa 20.
Naam.
Maana sisi hatuwezi kuacha kunena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Ndio baba.
Na walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka.
Ndio.
Mstari wa 22 unasema.
Komea hapo.
Okay.
Sasa hapa hivi tunajifunza nini? Hawa ni wakina Petro na Yohana.
Yes.
Waliwaambia kwamba msinene kwa jina, msifundishe kwa jina la mtu huyu Yesu. Unaona? Sasa wakasema kweli ni haki tuwasikilize nyinyi kuliko Mungu wetu?
Wakasema hapana. Wamekataa kata kata.
Kwa mambo ambayo tumeyasikia na tumeyaona.
Leo na unapoona kwamba kwa hiyo nani kina Petro na Yohana wamekataa kabisa.
Wamekataa.
Mfalme. Wakasema kwamba haya tuliyoyaona ni haki, Tunaenda kuyatangaza.
Ni haki. Ni lazima.
Je, huyu aliyotuleta duniani tusimwabudu huyu, tumwabudu nyinyi?
Naam. Wewe. Wewe.
Hapana. Sasa leo hii ukiangalia kwamba kuna watumishi wanaitwa watumishi, wanaitwa wachungaji.
Ndio.
Kuna watu wanaitwa wachungaji, watumishi. Umesikia?
Ndio.
Haya mambo anayoona kwamba mfalme wa nchi.